Na huko nchini Niger, wapiga kura nchini Niger leo wanashiriki katika uchaguzi mkuu ambao wafuasi wa Rais Mahamadou Issoufou wana imani atashinda muhula wa pili wa miaka 5 kwa misingi ya kuwa na rekodi nzuri ya kuimarisha usalama nchini humo. Uchaguzi huo wa leo unakuja wakati ambapo mahakama ya juu ya Niger imeidhinisha mpango wa tete wa kuwaruhusu wapiga kura wasio na vitambulisho ili mradi waambatane na vituoni na watu wawili wanaowafahamu. Muungano wa vyama vya upinzani umepinga hatua hiyo na kuitaja kuwa ni njama ya serikali kuhujumu uchaguzi. Mgombea wa rais wa upinzani Amadou Bokara Cissé amesema uamuzi huo wa mahakama ni matumizi mabaya ya mamlaka na ukiukwaji wa sheria za uchaguzi. Rais Issoufou anakabiliwa na ushindani kutoka kwa wagombea wengine 14.